Behind nikiwa na Mwamba Kivuruge na huyu hapa ni Mwamba the King OG nikiwakilisha Ga Power. Inakuaje?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mishe vipi?
Ziko poa.
Harakati nasemaje?
Ziko fresh.
Umependeza.
Asante.
Ah, umetupia.
Kawaida.
Umefikiriaje kwanza kuja na huwa watu wakikuona hivyo nasema kwamba kweli hapa mtu amevaa?
Mbona ni kawaida sana tu mtu kuvaa.
Ni kawaida sana mtu kuvaa.
Yeah.
Kuna wengine ambao wanatafuta hata mavazi hawajipati.
Hamna bwana, kila mtu ana mavazi.
Au sio?
Yeah.
Labda tungetamani kujua labda Sabrina kuna mtu ambaye labda alimwambia kwamba wewe ndio unavaa nguo kama hizi zitakutoa zaidi.
Hamna, kuna mtu. Mimi mwenyewe tu nilijisikia kuvaa hivi basi nikatoka.
Kumbe wewe designer hatari.
Labda.
Au sio? Unaonaje ukawakilisha sehemu wanakuambia kuwa huwa unawaambia watu tunataka tuvae nguo fulani, lakini unawaambia avaa hii hapo utatokelezea.
Inawezekana. Sisi zote ni kazi.
Au sio?
Yeah.
Hivi hicho kikofia umekinunua shilingi ngapi?
5,000 tu.
5,000 tu. Ai, gharama kubwa.
Sio sana.
Mimi ningechukua changu cha buku lakini wewe umechukua 5,000. Labda t-shirt na hiyo hapo nani, suruali, kiato, yote umechukua gharama shilingi ngapi kwa jumla?
Sio vya bei sana. T-shirt nayo hapa ni 10,000.
Ndio.
Cha chini hapa 25,000. Mimi sivagi vya bei sana.
Au sio?
Yeah.
Tunakuona uko mpirani dhidi ya finali ya Abetra pamoja na Alliance de Force. Tungetamani kujua hapa Sabrina anafanya nini licha kuwa ni finali, tumeshangaa kuona.
Mimi nimekuja tu. Nakuja kuangalia ndugu zangu wa Betro hapa.
Okay.
Yeah, nione watakachofanya. Yeah.
Uona atakachofanya.
Yeah.
Kwa hiyo upo upande wa Abetra. Au sio?
Ndio.
Unawaambiaje kwa sababu mpira sasa hivi ni mgumu na wanaingia daraja la pili. Labda tamani kujua, labda ungewaambia wachezaji wafanyeje ili wenyewe mrudi na furaha.
Watafunga tu, wasikate tamaa, bado mpira hujaisha.
Ndio.
Yeah.
Ila Alliance
Ukiisha ndio utasema kwamba wamefeli, lakini hapo wasikate tamaa maana mpira bado upo.
Ila Alliance wamekuja na pambana, wanasema kwamba leo ni mang'ombe tu ndo atachinjwa leo. Abe anani Abetra haiwezi kafanya chochote na ikafua dafu.
Amna, kila mtu anaongeaga tu atakachoongea.
Okay.
Yeah, lakini matokeo yako hapo.
Au sio?
Yeah, tunasubiria tu matokeo.
Wote tunasubiri.
Yeah.
Vipi kazi zinasemaje Sabrina?
Kazi ziko poa. Yeah, ziko poa na karibuni tu nitatambulisha nyimbo yangu mpya.
Umepoa siku hizi.
Nipo.
Shida nini labda inamsababisha Sabrina amepoa mpaka siku hizi hatumsikii?
Nipo, ndio maana nakwambia siku hizi hapa naachia kitu kipya.
Au sio? Tungetamani kujua sasa hivi Sabrina yuko single au yuko kwenye mahusiano, kwa sababu kwa kupoa kwake kimziki alafu pia katika mahusiano tumeona kwamba hajihusishi sana, labda yuko kwenye mahusiano au vipi?
Mimi sipo kwenye mahusiano. Nishaacha kwanza.
Ushayaacha kwanza. Kwa nini uyaache kwanza? Labda sababu ipi ambayo imekufanya hadi useme ushayaacha kwanza?
Nimeacha tu. Na sitaki tu.
Hautaki tu. Kwa hiyo yaliyokupita ni magumu sana ndio maana hutaki. Umeachika au umeachwa?
So nimeachika.
Umeachwa.
Achana naye tu.
Niachane naye. Na kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu siku hizi mbili tatu tulisikia kuwa ulikuwa back days hapo ulikuwa kwenye mahusiano na Frank Mr. Walimwengu ambao kwenye mitandao ya kijamii kila mtu anajua. Na sasa hivi umesema umeacha na hutaki tena. Labda Frank alifanya kitu gani ambacho labda kimekufanya mpaka sasa hivi haupendi tena kuwa kwenye mahusiano na kuwa single?
Yeye hajanifanya chochote ila mimi mwenyewe tu ndo nimeamua kukaa zangu single basi.
Umeamuaje sasa na wakati mlikuwa kwenye mahusiano? Kipi ambacho kimepita hapo?
Amna.
Hamna. Kwa nini sasa? Kwa sababu watu wawili ambao wanapendana, haiwezekani mmoja tu akaja akasema kwamba mimi nimeacha tu mapenzi na baki zangu single, na baki zako single na wakati una mpenzi na ambao unampenda. Labda kuna sababu hapo ambayo tunatamani kujua mashabiki wa Sabrina pamoja na Ga Power.
Hapana, yani hayo mambo tuyaache tu.
Hayo mambo tuyaache. Ni mengi sana yako moyoni.
Yeah.
Yatoe wazi kidogo watu wajue kwa ufafanuzi tu mkubwa.
Amna, wataelewa tu wameachana basi.
Sababu yenyewe kuachana ni ipi?
Amna. Mimi nilijisikia tu kuachana naye basi.
Ulijisikia kuachana naye?
The way alikuchiti au ulimfumania?
Haja ni chiti na wala sijamfumania.
Sasa unamwachaje mtoto wa watu tu from nowhere tu eti kwamba umemwacha Sabrina? Nani atakusikia? Nani ata sound kwamba atasema kwamba Sabrina tu amwache mwanaume tu from nowhere tu nimeacha tu? Au labda una mwingine ambao amekusababisha wewe ukamwacha?
Amna, mimi si nishasema kama niko single. Kwa hiyo sina mtu.
Hauna mtu.
Sitaki tu kuwa na mtu sasa hivi. Nimejisikia tu akili yangu ilivyonituma nikaamua kufanya hivyo.
Au sio?
Yeah.
Jamani, Sabrina yuko single, ambaye ana mashairi anaweza akaja akamtongoza. Wape namba basi ambao watu utoe namba yako kwa sababu single wakutafute.
Namba. Mimi namba naweza nikawapa. Ila haya nitawapa.
Utawapa 07
07 50 48 34 43.
Jamani, unasikia? Nataka tena arudie ili wauni mjue kama ni yenyewe. Alafu mumdie mimi sichukui namba yake, mimi natangulia namba yake, ila wauni sasa na watu United States of America ambao wanapenda kumpigia atampigia pia. Arudilia kwanza.
Nishasema jamani.
Rudilia wasikie. Single wewe.
07 50 48 34 43.
Au sio? Jamani, hizi hapa ni za WhatsApp au za kawaida?
Kawaida WhatsApp sawa.
Au sio?
Yeah.
Hizi ni za WhatsApp kawaida ndugu zangu. Mwanamke yuko hapa, yupo single, ana enjoy life, lakini endapo utakuwa na ukurasa wa maneno njoo. Au sio? Hivi vigezo vya mtu ambaye unataka kutoka naye viko vipi? Ili ajipange aje kwanza, ajiangalie kwanza, sema kwamba kuna vigezo fulani ambavyo viko kule kwa Sabrina, inabidi na mimi nijipange hivi ili nifanye nini, niweze kumtongoza na awe mtu wangu. Vigezo.
Sio lazima niseme bwana.
Si ni lazima kwa kuwa ushawapa namba ili akija ajipange. Ajue kwamba mimi kwa mfano mimi kama The King hapa nasema kwamba kuna mwanamke ambao waga napenda, mzuri, wa macho marembo, pua ndefu, unaona? Ambaye ana muonekano mzuri, labda ndo mawazo yangu mimi mwenyewe labda. Sasa kwa Sabrina, mtu ambaye labda angekuja kukutongoza anapaswa awe mtu aina gani ambao unapaswa naye kuwa kwenye mahusiano?
Mimi napenda we mtanashati.
Mtanashati?
Shati. Afu mtulivu, yani hataki mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Aise, nakubali. Aise, mtanashati awe mtulivu, afu awe tena ana muonekano. Jamani, ma HD mko wapi? Bonge la handsome mko wapi? Huyo hapa. Mtanashati wa muonekano mzuri, alafu pia unatupia na uzingatie maokoto, si ndio hivyo?
Yeah.
Ulikuwa mbona ulisahau kuzingatia maokoto mama? Hela zilikuwa inasalikwa.
Zinasaulikuaga tu.
Okay.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Sabri Baby, au Sabri Love au sio? Princess Sabrina. Kupitia Ga Power unapata notification zetu. Fanya kusubscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi. Hivi Sabrina, kuna swala lingine ambalo lipo hivi karibuni, wewe kama msanii, na kuna msanii chipukizi ambaye anafanya vizuri na ni msanii ambaye anatembelea katika zile nyayo za mdogo wetu Founder, ila yeye ni mwimba gospel. Sijui ushampata, anaitwa Godfrey Mteule.
Amna, sijampata.
Hujampata? Kijana fulani hivi anaimba gospel afu ni kipofu, hujasikia hata taarifa zake?
Huyo kumbe nishasikia taarifa zake.
Au sio?
Yeah.
Na vipi, ushasikia kazi yake ambayo ametoa siku hizi au vipi?
Ila kwa kazi sijasikia, nishapata tu taarifa zake.
Hujasikia.
Ila nyimbo kabisa sijasikia.
Ulipataje taarifa zake, zilikuwaje kwanza?
Kuna mtu alikuwa akimcheki YouTube akasema kama kuna dogo fulani sijui anaishi kama yeye sijui wapi.
R1 ya.
Sijui ndo anaimba gospel. Ila sikuona wala sijasikia.
Sasa hivi iko kwenye maendeleo zaidi kwa sababu ni dogo ambaye anapambana na sasa hivi anaangaliwa na taifa mbili au taifa tatu, United States of America, Tanzania pamoja na DRC Congo. Ni moja ya watu ambao wanamsupport kwa sababu ya kazi yake na ni vile vile wanamsupport. Na wewe kama msanii umesikia kuwa kuna chipukizi ambaye anaimba vizuri na anakuja vizuri na talent kubwa, unamwambiaje na unamzungumziaje?
Mimi sina ubaya na mtu, yani yeye apambane tu.
Ndio.
Kama ni kazi aliyoichagua, azidi kupambana tu.
Au sio?
Yeah.
Azidi kupambana.
Yeah.
Labda pengine ungetaka zaidi aendelee kimaendeleo zaidi au vipi?
Kivyovyote vile. Aendelee maendeleo yake aendelee vizuri, na azidi kupambana kuimba. Yani awe fresh tu.
Au sio? Na vipi sanaa yetu ya hapa kwetu unaona inaendaje kwanza kwa mtazamo wako kama Sabri Love?
Kwa sasa hivi naona inaelekea kwenda vizuri. Maana zamani kila mtu alikuwa tu hata akitoka chooni anaimba vya kwake, hivyo hivyo vinapita, lakini kwa sasa hivi naona kama vijana wanaanza kuweka, yani mambo yamekuwa fresh kabisa.
Kuelekea. Au sio? Yaani jamani, yani zamani msanii alikuwa afaa akitoka chooni na hapo hapo anaingia studio anaimba.
Nakuta alivyoimba visikiki, yani anaimba imba sijui kelele tu. Na watu wanafikiri kaimba, lakini hivi hauwezi ukaimba tena utumbo na usikike.
Au sio?
Yeah.
Unazungumziaje hii collaboration ya Emoda pamoja na Follow Bugatti ambayo imetoka jana na sasa hivi inapokelewa kwa kiasi kikubwa?
Mimi sijasikia. Yeah, sijasikia.
Hujasikia?
Lakini kama yupo Emoda hakuna kilichoharibika.
Okay.
Yeah.
Ni bonge la ngoma.
Yeah.
Emoda hajawahi kuangusha.
Kabisa.
Au sio?
Yeah.
Follow je?
Naye pia ila sio sana, ule ananiangushaga mara moja moja.
Mara moja moja Follow anakuangusha. Kupitia nyimbo gani au kupitia wewe unataka kumuona awe na kuwezesha wapi? Yaani labda unapenda nyimbo zake kupitia labda kwenye style gani?
Yani yeye akiimba tu kibembe, yani ndio kinamfaa kabisa, ndio anaimbaga fresh.
Ndio.
So akiimba vingine vyake hivi mimi hata simuelewi.
Au sio? Unakuwa kama utamuelewi. Kwa hiyo Kibembe ndo anawakilisha vizuri Follow Bugatti kwa Sabrina.
Yani sana, yani anashikilia hapo kabisa.
Au sio? Neno la mwisho kushare na mashabiki wa Sabrina pamoja na mashabiki wa Gapa ambao wanatufuatilia online hapa.
Nawapenda na wakubali, wazidi kutusapoti. Sisi bila wao hatuendi.
Okay.
Na kingine wazidi kunisapoti pia mimi.
Ndio.
Maana nina kitu changu kipya, nataka kukitambulisha soon tu.
Okay. Okay.
Ya, nawaomba kabisa.
Au sio?
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi kupitia Ga Power. Tunamaliza kitu kama hichi hapa. Tulikuwa na Sabrina kwenye exclusive interview. Behind nikiwa na Chance Kivurugu na hapa ni Mwamba the King kama key. Nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.